Thamani ya barakoa ikapanda, tukaenda kuzinunua mpaka 5,000, 7,000, wengine wakatengeneza mpaka barakoa za 80,000, za laki, kutegemea na vipato. Lakini mwanzo hatukuhitaji. Kwa hiyo unaposema thamani ya kitu, maana yake unaongelea uhitaji. Uhitaji unapokuwa mkubwa ndipo thamani ya kitu inapoongezeka. Leo kwa hiyo kitu kinapokuwa adimu kinaongeza thamani, scarcity,
Okay, kinapokuwa adimu kinaongeza maana yake uhitaji unakuwa mkubwa.
thamani ya uhitaji wake unapokuwa mkubwa. Uhitaji ukiwa mkubwa, maana yake kile kitu kinapungua sokoni. Kikipungua sokoni, maana yake kilichopo watu wanaanza kukipandisha thamani wao wenyewe kwa sababu kiuhalisia thamani haipo kwenye vitu.
Bei. Thamani kama thamani ni uhitaji na ubora unatafsiriwaje?
Okay. Nitatohoa maneno ya kigeni nitayaleta kwenye lugha ya Kiswahili. Thamani ni value, halafu ubora ni quality. Sasa quality ni ubora ambao unatokana na vilivyounda kile kitu. Kitu kinaweza kuwa na thamani kisiwe bora kabisa. Viko vitu ambavyo kwa sababu iko hivi, thamani, kitu hakina thamani. Mwenye thamani ni mtu. Yaani sisi ndio tunavipa vitu thamani. Kwa thamani iko ndani ya mtu. Leo mkate tunanunua shilingi 1000. Sawa? Tunauthamini hivyo. Lakini ikitokea ule mkate tukakufungia ndani mwezi mzima au let's say wiki, siku 6 ujala, ile siku ya 7 una fedha benki bilioni 2. Tukakwambia ili tukupe huu mkate utaununua kwa bilioni 2. Ili usife utatoa bilioni 2 kununua ule mkate. Ili usife. Kwa thamani ya mkate kwa wakati huo itakuwa bilioni 2 kwako. Kwa hiyo kitu chenyewe hakina thamani. Thamani iko ndani ya mtu. Mtu ndiye anakipa kitu thamani. Na bahati mbaya dunia ya sasa vingi ambavyo vinapewa thamani wakati mwingine havina ubora. Yaani vinakuwa na thamani kubwa lakini ubora kidogo. Mfano mzuri tu, angalia mavazi ya kina dada. Mapambo. Wadada, viatu vya cha dada kikiwekwa manyoya na shanga na nini pale tayari 15,000. Urembo tu, lakini anakivaa wiki moja kimekatika. Angalia kiatu cha kiume kinachouzwa 15,000 cha ngozi au 20 cha ngozi, anatembelea mwezi mzima, miezi miwili mpaka mwaka, mtu hajabadilisha kiatu. Kwa hiyo kinaweza kikawa na thamani kubwa lakini kisiwe bora sana, kwa sababu thamani iko ndani ya mtu. Mtu ndiye anakipa kitu thamani, haijalishi kina ubora kiasi gani, ingawa vingi vyenye thamani kubwa huendana na ubora wake.
Wake.
Kwa maana ukichukua hata kiatu cha kiume cha shilingi labda cha ngozi cha 100,000 na cha 20,000, tunategemea cha 100,000 kiwe na ubora zaidi kuliko cha 20,000. Lakini sasa shida ni kwamba kama cha 20,000 kimevaliwa na mtu mwenye thamani, yani kiatu cha 20,000 akakivaa mtoto wa mfalme leo, kinaweza kuwa kikapanda bei kikauzwa laki kwa sababu tu aliyekivaa amekipa thamani. Kwa hiyo nguo ya 10,000 ukiivaa wewe hapa, thamani yake ni tofauti kwa sababu inaonekana kwenye TV. Kuonekana kwenye TV tayari thamani ya hiyo nguo leo ukienda kuulizia inakuwa na thamani tofauti. Hata kama ulinunua 2,000 tayari mtu sasa hii nguo bwana wanavaa watu maarufu, tayari inapanda thamani.
Unajaribu kuzungumzia uthamani wa kitu upo katika miliki ya mtu.
Yes.
Kwa maana ya kwamba sasa tukirudi kwenye bidhaa, kibidhaa, bidhaa sokoni, nini kinatangulia kuuza bidhaa? Ni bidhaa yenyewe ama muuza bidhaa?
Nimesema thamani ya kitu anayo mtu. Sawa? Kwa hiyo kinachotangulia kwenda, yani huyu mtu ndiye anatoa kilicho ndani yake kukiweka kwenye bidhaa. Huyu mjasiriamali. Ili bidhaa yako iende sokoni, ina maana wewe unayetengeneza unatoa thamani yako ndani yako unaiweka kwenye bidhaa. Halafu unamkabidhi mtu ambaye anakwenda kuisemea ile thamani uliyoiweka kwenye kile kitu. Kwa hiyo maana yake kuna vitu ambavyo vitachangia kipi kiuzike haraka, kipi kisiuzike haraka. Cha kwanza ni yule muuzaji mwenyewe.
Kwa sababu pia bahati nzuri nimewahi kuwa salesman. Salesman mzuri ni yule ambaye ukimpa mkate na jiwe, ataenda atauza jiwe, atarudisha mkate.
You mean?
Yaani kazi yake, kwa sababu kama ukimpa mkate na jiwe akauza mkate akarudisha jiwe, hajafanya kazi, kwa sababu automatically mkate ungejiuza wenyewe na jiwe lingebaki. Ina maana amefanya kazi ya kulisemea jiwe likaenda, mkate ukabaki. Mtu akaona jiwe ni bora kuliko mkate. Huyo ndio salesman bora. Kwa hiyo maana yake, cha kwanza kuna muuzaji mwenyewe, cha pili ndio inakuja habari ya ubora. Ndio maana nikakwambia kuna vitu havina ubora lakini vina thamani kubwa sana sokoni na vinanunulika sana, kwa sababu ya kuna fakta nyingi. Thamani ya aliyetengeneza kile kitu, amekiwekea thamani gani? Kwa sababu thamani imetoka kwa mtengenezaji kwenda kwenye bidhaa. Halafu muuzaji mwenyewe anayekiuza kile kitu anakipa thamani gani? Kwa sababu hapa tulipo, let's say hii simu, sawa? Hii simu aliyetengeneza hii simu, uzuri sio tangazo la biashara kwa sababu haina hata nembo. Aliyetengeneza hii simu yeye ameweka jina lake kwenye hii simu. Anapoweka lile jina, maana yake sio jina tu, hii simu imebeba thamani, imebeba jina na thamani. Ameweka jina lake. Ubovu wa hii simu ni ubovu wa mtengenezaji. Unanipata vizuri? Kwa maana kwamba yule anayetengeneza bidhaa, ile bidhaa inapokwenda sokoni, unatakiwa kufahamu kwamba sio tu bidhaa inakwenda sokoni kwa sababu umetengeneza. Kwenye bidhaa yako umeweka saini yako, signature. Kwenye bidhaa yako umeweka jina lako. Kwa hiyo dhamana ya bidhaa ni jina lako mtengenezaji. Kwa hiyo mafanikio ya bidhaa sokoni ni kwa faida ya mtengenezaji. Unanipata? Na ubovu wa bidhaa sokoni ni ubovu wa mtengenezaji. Manake ni hasara ya mtengenezaji. Kwa hiyo unapotengeneza bidhaa, ile sabuni inapokwenda sokoni inakuwa na nembo ya kwako, manake umeweka jina la kwako. Tarudi kwenye mfano huu nikamilishe. Hii simu aliyetengeneza kwenye boksi lake aliweka maelekezo. Alipoweka maelekezo ya kitabu kile kwamba hii simu inafanya 1 2 3, ukitaka kuioperate ikiharibika tafadhali nirudishie. Anaweka warranty kwamba anaweka guarantee kwamba nina guarantee ama nathibitisha kwamba hii simu itafanya kazi hii kama itatumika kwenye mazingira haya. Endapo itashindwa kufanya hiyo kazi kwenye mazingira niliyoyataja, tafadhali nirudishie kwa gharama zangu, nitaitengeneza, nitairudisha kwako. La, ikishindikana nitakupa mpya. Kwa nini anafanya hivyo? Sio kwa sababu anampenda sana mteja. Kwanza hamjui, hajui kama mimi ndio nimenunua hii, hanijui jina, hajui alivyotengeneza huko kama ni nchi za watu, hajui itifika Tanzania lini, hajui. Sawa? Lakini anachothamini ni jina lake aliloweka hapa, jina la hiyo kampuni iliyobeba hii simu. Ina maana ikiwa mbovu itakuwa imeharibu jina la kampuni. Umenipata? Kwa hiyo mtengenezaji anathamini jina lake, ndio analolipa, anathamini jina lake.
Sio kukuthamini wewe.
Sio mtengenezaji wa bidhaa kiuhalisia hathamini hata mlaji kwa sababu hamjui. Anathamini jina lake yeye, kwamba linavyokwenda huko hiyo bidhaa inabeba jina lake, inabeba muonekano wake, inamuwakilisha yeye sokoni. Jamii inamuonaje? Ndio maana kuna watu, makampuni ya hizi simu sio ya nini, yanauza bidhaa kwa majina tu, kwa nembo tu. Ikishakuwa na kanembo kameliwa sijui kaepo kameliwa, bei tofauti. Ikishakuwa na kanembo kingine, bei tofauti. Kinachouzika pale, hata kama vitu vinafanana, application zote ziko sawa, lakini ile nembo maanake jina la mtengenezaji limeaminiwa vizuri sana.
Limeaminiwa.
Limeaminiwa. Kwa nini limeaminiwa? Kwa sababu yeye amelipa thamani, lile jina lake amelipa thamani. Ndio maana akasema thamani ipo ndani ya mtu, anaitoa ndani yake, anaiweka kwenye bidhaa. Ile bidhaa inakwenda sokoni ikiwa na thamani ambayo imeanza kuwekwa na mtengenezaji. Halafu ndio anakuja muuzaji. Naye muuzaji sasa hana kazi kubwa. Kama mtengenezaji ameweka thamani kubwa kwenye bidhaa yake, manake muuzaji anakuja kutembelea thamani ya mtengenezaji. Unaona? Baada ya hapo sasa mnunuaji. Sasa zinakuja sasa habari za bei rafiki, Wateja wameelewaje bidhaa, ubora wa bidhaa yako sasa, kwa sababu kuna bidhaa zingine pia shindani. Sawa? Sasa ubora unakuja kufuata sehemu ya tatu, kiuhalisia kwa soko lilivyo. Watu wengi leo ukiwaambia watakwambia bidhaa bora inavuta wateja, lakini bidhaa bora isipoongelewa inaweza isiuzike.
Okay, kumbe unaweza kuwa na bidhaa bora na soko lipo lakini haijazungumziwa.
Ndio maana media zipo, promotion. Ndio maana watu wanafanya bajeti kubwa ya makampuni makubwa. Ukienda kwenye bajeti zao ni matangazo. Kwa nini matangazo? Matangazo yanaongeza thamani. Kwa nini mtu atumie bilioni 10 kupromoti soda au kupromoti bia au kupromoti nini? Inaongeza thamani.
Baki hapo. Tumetolea mifano ya makampuni makubwa, simu na biashara kubwa. Turudi kwa huyu ambaye sasa hivi yeye ametenga muda wake. Pasi na shaka huyo mwenye kampuni ya simu wala hana habari kama kuna kibarazani, lakini anayekutazama ni yule anamiliki zake, yes, mwenye ubuyu wake, mwenye ndizi zake, mwenye tembele, exactly, yes, mwenye tomato sauce.
Huyu mwenye ubuyu, mwenye ndizi barabarani, mwenye sabuni alizotengeneza, mwenye batiki. Yes.
Tuambie sasa, huku umesema kwamba kuna namna mtu anaongeza thamani. Kwanza bajeti za biashara kubwa ama makampuni makubwa zipo kwenye matangazo ya biashara, branding, kubrandi jina la biashara yako ama jina la bidhaa yako.
Branding. Yes.
Sasa turudi kwa hawa ambao
Kubrandi ndo kuipambanua sokoni. Yeah.
ni namna gani mfanyabiashara, mjasiriamali mdogo, tutumie jina hilo zuri zaidi, mjasiriamali mdogo ambaye anajifunza kuzalisha biashara ama amini bidhaa, anazalisha bidhaa, anaweza kwenda kutangaza bidhaa yake na kuiongezea thamani katika soko ambalo pengine ni kwa mara ya kwanza anaingia katika soko hilo. Na pengine ana watu wamekutana nao katika soko hilo wakifanya biashara ya bidhaa same ambayo yeye pia anaifanya. Tunafanyaje hapo? Anafanyaje huyu mtazamaji?
Okay. Njia za kuongeza thamani kwenye bidhaa yake. Tayari iko sokoni na anapenda auze zaidi ya pale alivyokuwa anauza mwanzo ili biashara izidi kukua. Ziko njia kadhaa. Sasa kama mtu anachukua kalamu na karatasi ndio wakati stahiki sasa. Inawezekana kule ulikuwa unasikilizia, sasa chukua kalamu na karatasi twende sambamba. Njia ya kwanza ambayo ndiyo njia kuu, zingine zitaendelea kujaziliza, naanzia hapo. Njia ya kwanza ambayo ndio njia kuu ni kujiongeza thamani yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe mfanyabiashara ajiongeze thamani. Anajiongeza thamani kivipi? Ukitaka kufanikiwa lazima ujifunze mafanikio. Ukitaka kukimbia lazima ujifunze kukimbia. Vivyo hivyo, ukitaka kufanikiwa kibiashara lazima ujifunze kufanikiwa. Mafanikio unajifunza. Kwa hiyo yeye mwenyewe mfanyabiashara ajiongeze thamani. Akijiongeza thamani yeye, nimekwambia kwamba thamani ya bidhaa inawekwa na mtengenezaji. Akiongeza thamani ndani yake, ile thamani aliyojiongeza yeye ataitoa kuiweka kwenye bidhaa yake. Anajiongezaje thamani? Cha kwanza, elimu. Apate elimu stahiki juu ya kile ambacho anakifanya, juu ya biashara anayoifanya. Kama ni sabuni, apate elimu vizuri juu ya utengenezaji wa sabuni. Asijifunze aina moja. Aende sabuni ya kuogea, sabuni sijui za magadi, sijui sabuni za kutumia hizi medicated soap zenye dawa kama zimewekwa mwarobaini, zimewekwa sijui tangawizi, jinsi ya kuzitengeneza ajue. Yani akishajifunza apate elimu ya kutosha juu ya biashara yake. Unavyojiongeza wewe ujuzi, ina maana ule ujuzi unaoingia kichwani mwako ndio utakaotoka kichwani mwako kwenda kwenye bidhaa, kwa sababu bidhaa iliyoko sokoni iko pale kutokana na ujuzi uliokuwa nao wewe. Kwa hiyo ukibadilisha, ukiongeza ujuzi kwako, bidhaa toleo la pili linakuwa na ujuzi mkubwa kuliko la kwanza. Kwa cha kwanza ni lazima apate elimu ya kutosha juu ya bidhaa yake, ajiendeleze yeye. Ukiendelea, ukibadilika ndani, nje panabadilika. Yani obvious iko hivyo. Usihangaike kubadilika nje wakati ndani pako constant. Badilisha fikra zako, badilisha uelewa wako, halafu yale unayoyatengeneza na unayoyaamua yanabadilika. Ukibadilisha, ukipata elimu vizuri, utajifunza na biashara inavyokwenda, jinsi ya kuvutia wateja, jinsi ya kutengeneza lebo nzuri, jinsi ya kutengeneza vifungashio vizuri, jinsi ukiongeza elimu juu ya hayo, maana yake bidhaa yako sokoni inabeba kilichoko kichwani kwako.
Kilichoko kichwani kwako kikibadilika, ina maana kilichoko sokoni, kinachokwenda sokoni kitabadilika automatically. Lakini cha pili tunasema ukiongeza elimu unabadili mtazamo. Badili mtazamo wako juu ya biashara. Lakini sio tu mtazamo, unapobadili mtazamo kinabadilika kila kitu, unabadilika mpaka watu wanaokuzunguka wanabadilika. Kwa sababu kama ulikuwa unaiona biashara ni ndogo, ukibadili mtazamo ukaiona biashara ni kubwa, mtazamo wako juu ya biashara yako unayoifanya. Ukibadili mtazamo wako unabadili mazingira yote yanayokuzunguka. Huhitaji kubadili mazingira, jibadili ndani, mazingira automatically yanabadilika. Badili mtazamo, halafu mtazamo ukibadilika, wanaokuzunguka watabadilika automatically, kwa sababu wanaokuzunguka itabidi waendane na mtazamo wako. Kilichoko hapa kichwani huwa lazima kimechi na kilichoko mfukoni na kilichopo kwenye bidhaa. Yaani kama kichwani kuna milioni, mfukoni kuna 10,000, haitachukua muda mrefu milioni itakuwa mfukoni. Lakini kama kichwani kuna 10,000 alafu mfukoni kuna milioni, haitachukua muda mrefu mfukoni kutakuwa na 10,000. Kwa kilichoko hapa kilichoko hapa ndicho kitakachokwenda kwenye bidhaa, ndicho kitakachobadili mazingira yako. Kwa ubadili mtazamo wako ambao utapelekea kubadili watu wanaokuzunguka. Unataka kutengeneza bidhaa nzuri, maana yake utaangalia wale ambao wamepiga hatua kwenye bidhaa kama ya kwako na unatamani, kwa sababu automatically kama una sabuni au una batiki, ziko batiki unazitamani, ziko sabuni ambazo ziko sokoni unazitamani ufike viwango vile, utajifunza kutoka kwao. Na matokeo yake utawafanya wale kuwa marafiki, utaambatana na wale ambao wamekwisha fanikiwa, utaambatana kwao, utajifunza kwa watu ambao wameferi huku, kwa sababu ziko bidhaa nyingi zimeferi. Kwa nini wameferi? Alafu utaambatana na wale ambao wamekwisha fanikiwa kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya. Sasa ukijiendeleza, yani hii ndio sehemu kubwa sana ya thamani. Asikudanganye mtu ukakimbia kufanya branding, kufanya matangazo makubwa, kufanya nini, wakati hapa kwako hapajabadilika. Yani uelewa wako juu ya biashara yako, mazingira yanayokuzunguka hayaathiri, ila akili yako inaathiri. Akili yako ikibadilika, mtazamo wako ukabadilika, ujuzi wako ukabadilika, na bidhaa yako inabadilika. Na bidhaa ikibadilika, thamani iliyopo kichwani kwako itakwenda kwenye bidhaa yako. Hicho ndio cha kwanza kabisa kabla ya vyote vingine. Tunaendelea kujaziliza nyama juu ya hili la kwanza. Kama umebadilika kifikra, umeongeza ujuzi na elimu, automatically vingine vinafuata. Sasa kingine tunasema kuwa mbunifu. Ubunifu kwa lugha ya kigeni tunasema creativity. Sasa ubunifu utabebwa na kilichoko hapa. Ndio maana nakwambia msingi mkuu ni kujiongeza elimu na ujuzi wako juu ya biashara, kwa sababu hivyo vyote vitazaa ubunifu. Ubunifu, huwezi kuwa mbunifu kama hapa hakuna kitu kipya, kwa sababu kujifunza ni unajifunza. System ya kujifunza iko hivi: unajifunza vitu, unavielewa. Ukivielewa unapaswa uvikanushe, alafu ujifunze tena. Kwa nini? Uking'ang'ania vile unavyovifahamu, vipya havitaingia. Kama utang'ang'ania vile unavyovifahamu tu, ina maana nafasi ya kuingiza vipya haitakuwepo. Inabidi ujifanye kwamba vile huvifahamu, manake unavikana, unajifunza vipya. Ukiingiza vipya na vile vya zamani, unapata kilicho bora. Sasa ubunifu ni kutokana kwamba umejifunza vitu vipya. Sasa ubunifu utatoa sababu ya kwa nini watu wanunue bidhaa yako. Kwa mfano, wote mnauza sabuni, let's say ya mche, lakini wewe ubunifu wako umeuweka kwenye rangi na nembo. Mwingine ubunifu wake kaweka kwenye ukubwa wa mche, na wengine hata sio ukubwa, umbo. Yaani ukiangalia kiwango cha sabuni ambacho umetengeneza wewe na huyu mnafanana, ila yeye katumia kifungashio au container ambalo ni bapa. Kwa akiweka kwa ubapa hivi inaonekana kubwa, lakini ukiangalia kiwango kumbe mmeweka sawa. Kumbe kiwango alichofanya yeye, ubunifu wake ni umbo la sabuni alilotumia limekuwa pana zaidi, watu wanakimbilia wakifikiri ni kubwa. Yote hiyo sasa ni ubunifu. Ubunifu unatoa sababu kwa nini Bidhaa yako inunuliwe na ya mwingine yenye kufanana na ya kwako isinunuliwe. Vyote viko hapo. Na hii inakwenda kwenye bidhaa na kwenye huduma, hata wanaotoa huduma pia wote.
Pamoja na haya yote, wengine wanasema, wataalamu mambo haya pia wanasema unaweza kuwa na bidhaa nzuri pia sana sana.
Naam.
Unaweza kuwa na duka special sana mjini hapa. Mtu anasema ukitaka saa nzuri kama ya Renalda ama ya Nyagabona, nenda duka fulani, japo sijui kama gharama ya kwako na kama gharama ya kwako na ya kwangu zinafanana.
Kumbe na yenyewe nzuri. Inawezekana gharama zikawa tofauti kwa sababu ya thamani.
Lakini thamani yake hii thamani nafikiri siamini kama zinafanana. Okay, natania tu, lakini ukitaka saa nzuri sana unapata sehemu fulani.
Yeah.
Lakini sehemu fulani ninapokwenda ama sehemu hiyo nitakayokwenda, ninatarajia nikutane na vitu vizuri, lakini zaidi ya kitu kizuri nahitaji huduma nzuri.
Yes.
Si unanielewa?
Yes.
Sasa unaweza kuwa na vitu vizuri lakini ukashusha thamani, ama unaweza kuwa na kitu, bidhaa yenye thamani kubwa na yenye kumvutia mtu, mlaji, mtumiaji, mvaaji, lakini akashindwa kuichukua kwa sababu tu, ama akashindwa kuwa mteja wako kwa sababu tu thamani ya huduma yako iko chini.
Na hicho ndio pointi ya tatu.
Sasa tunaungamanishaje hivi vitu viwili kwa maana ya thamani ya bidhaa na thamani ya huduma?
Naona
Maana biashara ya huduma ni wakati mwingine inatenganishwa na biashara ya bidhaa, lakini at the same time ili huduma, bidhaa yako iuzike, lazima uwe na huduma nzuri.
yes, kwa wateja.
Yes, uwe na huduma nzuri kwa mteja. Sasa tukiachilia mbali tu kwamba huwa tunaviseparate hivi vitu, lakini kumbe in real sense hivi vitu vinahitajiana sana. Ili bidhaa iende sokoni inahitaji huduma nzuri, mtu ajifunze huduma nzuri ya kuisemea bidhaa. Lakini kuna wakati mtu anakuja unamwambia saa ni 70,000 ama 100,000, anakwambia bwana nipe kwa 30,000, usikwazike kwa sababu ni mteja, mwambie tu siwezi. Lakini ile huduma inamtoa mtu ama inaweza kumfanya awe mteja wako na akakuletea wateja wengine. Tunaviunganishaje hivi vitu?
Sawa. Hicho kilikuwa kinakwenda kipengele cha tatu. Naona sasa umeiva bwana.
Ndio.
Umeiva. Umeiva sasa.
Ndio.
Umepata masomo kutoka kwa watu tofauti tofauti. Sasa hivi wewe ni mwalimu, tena mwalimu mzuri, kwa sababu umejifunza kwa walimu wengi wazuri.
Mwalimu. Ndio.
Unavyo vingi ambavyo mimi sina pia, kwa sababu umepata kwa watu wengine tofauti na mimi.
I am not sure.
Ni kweli, ni kweli.
Kwamba ni specialist huja.
Sasa hivi ni specialist wa biashara. Ndugu zangu, ukihitaji ushauri wa kibiashara mzuri, sasa mtafute Renalda, maana amejaa material.
Hebu acha Nyagabona bwana.
Amejaa.
Okay.
Kiukweli kipengele cha tatu kinacho ongeza thamani kwenye biashara, kwenye bidhaa yako ni huduma nzuri kwa wateja. Huduma nzuri kwa wateja. Moja ya mambo yanayovuta wateja kwako ili wateja waje, sio tu ubora wa bidhaa yako, ni pamoja na huduma nzuri kwa wateja, kwa maana ya ukarimu, kwa maana ya lugha nzuri, kwa maana ya mazingira rafiki kwa ajili ya hiyo biashara. Huduma nzuri kwa wateja ni kitu muhimu sana kwenye thamani, hata kama kina thamani kubwa. Kama ulioweka pale, ndio maana kuna bidhaa zina thamani kubwa. Nenda kwenye bidhaa ambazo unahisi labda ni makampuni ya simu makubwa, zile zenye thamani kubwa, sitaki kutaja. Nenda kwenye maduka yao rasmi, kakute wadada au wakaka walioko pale. Ukiingia, angalia ile lugha. Thamani ya bidhaa ni kubwa, lakini angalia huduma unayopata pale, wale wanavyokukaribisha. Hujanunua, angalia unavyokaribishwa, angalia unavyosemeshwa.
Yaani kama ulikuwa huna hela kabisa na kitu simu inauzwa 1,000,000 afu umeenda na lakini unasema haki ya nani?
Unaweza ukawaza kukopa,
Mimi naenda kutafuta 600,000.
nitaenda kukopa. Kwa sababu umekarimiwa, wamekukrimu vizuri, wamekuonyesha bidhaa, wamekuonyesha inawezekana kununua, jinsi bidhaa yao ilivyo bora, wamekuvutia
Na wakati mwingine wanakupa na njia za kuinunua hata kama una pesa kidogo. Unaweza kuongeza tu taratibu.
kiasi kwamba ukitoka pale, yes, ukitoka pale wewe unakuwa balozi wao. Ukisikia mtu mwingine anataka bidhaa unasema, nenda sehemu fulani bwana, nimepata pale kuna bidhaa moja nzuri sana, alafu wanaruhusu hata kununua kwa kuwekeza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kumbe ile elimu waliokupa, ile customer care, ile huduma kwa wateja waliokupa wewe, umekuwa balozi. Usifikiri timu uliowaajiri pale kazini ndio hao tu wanakuwa mabalozi wako. Wale inabidi waambukize mabalozi wengine. Bahati nzuri wateja huwa ni ma marketing manager wazuri kuliko hata marketing manager walioko maofisini. Kwa sababu mimi mteja namshawishi Renalda ananunua. Ni ndugu yangu anatafuta, ananiamini mimi, mimi nikimshika mkono nikamwambia mahali fulani kuna bidhaa bora, atakwenda atanunua. Lakini mimi ubora wa bidhaa Pengine sijatumia, lakini nimesimuliwa na watu wa huduma nilipokwenda. Kwa hiyo pamoja na kuwa na ujuzi mzuri, pamoja na kuwa na bidhaa nzuri sokoni, kwa maana una ujuzi, umeongeza ujuzi, umeongeza ubora wa bidhaa yako, lakini kingine ni kuwa na huduma nzuri kwa wateja wako.
Wateja.
Boresha huduma kwa wateja, namna ya kuwafikia nyumbani, namna ya kuwafikia walaji wako, sawa, wale wanaokufikia wewe kwenye ofisi yako, jinsi ya kuhakikisha wanaleta wengine, kwa sababu ukimfurahisha aliye karibu, aliye mbali atakusogelea. Lakini ukimkwaza aliye karibu akilia, aliye mbali atakimbia. Umeona? Kwa hiyo jitahidi wanaokufikia kwenye huduma yako au biashara, kwenye bidhaa yako, hakikisha unamtengeneza kuwa balozi wako. Lakini wale ambao wewe unakwenda kuwafata, aidha ni maofisini au ni kwenye biashara zao, kwenda kuwaongea juu ya biashara yako, hakikisha una lugha nzuri ya kuwavutia, unawakarimu, sawa. Lakini pia pamoja na hayo yote, kingine cha nne, hakikisha unauza bidhaa bora. Uza ubora, usiuze bidhaa. Hapo sasa ndio watu wanapata shida. Tunasema uza ubora, usiuze bidhaa. Kwa maana kinaweza kuwa ni sabuni na hii ni sabuni, vyote vina maumbo ya sabuni, zote ni bidhaa. Sasa wewe unauzaje? Ili huyu anayetoa huduma kwa wateja aweze kujiamini, lazima awe anajua ubora wa sabuni yake, aweze kuongelea vilivyomo, inafanyaje kazi, muona kwamba inatakatisha, ina kitu fulani kinaua wadudu, ina kitu fulani kinaondoa madoa sugu, ina kitu fulani. Ndio maana matangazo kwa mfano ya sabuni hata kwenye vyombo vya habari lazima wanaeleza ina enzyme gani, ina nini, ina nini. Ile sasa ndio anaeleza ubora, anausimulia ubora wa bidhaa ili avutie wateja. Unaweza kuta mwingine ana bidhaa bora kuliko hata ile, lakini kwa sababu hajaeleza vilivyomo ndani kwa kuvipambanua, mteja anakimbilia ile kwa sababu anaamini alichoelezwa kimo mle, na huyu ambaye hajasema anaamini huyo hamna, ndio maana yuko kimya. Uza ubora, usiuze bidhaa.
Sawa, muda uza ubora. Tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi, kwa sababu muda unatupa mkono sasa hivi, dakika zimesalia kama 10 tu na kitu hivi. Tutarejea tumalizie katika eneo hilo, alafu tutapata muda pia wa kujibu aidha maswali ama kusoma maoni ya watu ambao wameshiriki nasi. Mtazamaji, endelea kubaki na sisi, tunaangazia namna ambavyo unaweza kuongezea thamani hiyo biashara yako, amini huduma ambayo unaitoa, amini bidhaa unayoiuza sokoni. Ni lazima kwanza iongezewe thamani, iwe na uwezo wakati mwingine wa kujiuza yenyewe hata kabla, yani mtu ashawishike kuuliza hii bidhaa ni nini.
Bidhaa ijisemee.
Kuna vitu tunavyoamini mara nyingi ni vifungashio, tunaamini sana vinaongeza thamani,
Ukitaka kujua thamani ya vifungashio, waulize watoto. Fanya biashara ya watoto wadogo, fanya biashara ya pipi, ya chocolate. Ikija nyeupe mtoto ananunua. Kesho ikija nyekundu, chocolate ile ile mtoto ananunua.
ananunua
Anasahau, anaona sijawahi kula hii nyekundu, kumbe ni ile ile, kilichobadilika kifungashio.
ehe, ni kifungashio. Tutarejea tuambie hivyo hizo vitu ndogo ndogo hizo ambazo pia wakati mwingine watu hawajajua thamani yake. Na kuna mfano na usikiaga watu wanasemaga bidhaa inatoka Tanzania, inachukuliwa na Mkenya, inaenda kufungashwa vizuri, inaongezewa thamani, anaandika pale made.
Na viko vingi vinatengenezwa Tanzania, vina nembo za mataifa mengine.
Pengine tumefeli. Tutajua tunao taasisi ambazo zinasaidia za kiserikali kama SIDO. Kwa nini tunafeli hapa? Mtazamaji, baki na sisi mpaka tutakaporejea hapa tumalize katika sehemu ya pili. Shiriki nasi pia kwa kutoa maoni yako.
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Children's Corner ni kipindi ambacho kinaelimisha, kinaburudisha na pia kinampatia mtoto uwezo wa kujiamini.
Kipindi hiki kimesheheni majadiliano,
Vitu vyote napofundishwa na walimu, sio kwamba vyote wananifundisha, lakini wanafafanua.
chemsha bongo, ujuzi time,
Was Benjamin William Mkapa from 1995 to 2005.
bila kusahau burudani mbalimbali kutoka kwa watoto. Usikose kutazama kipindi hiki kila Jumapili saa 3:30 asubuhi na marudio kila Jumamosi saa 3:30 asubuhi hapa hapa Star TV.
Shut your eye and say bye bye.
Basi kama ndio kwanza unaungana na sisi, tuko katika sehemu ya pili, tunamalizia kwa habari ya namna bora ama njia za kuongezea thamani bidhaa za wajasiriamali. Pata nafasi pia wewe ya kuuliza swali ama kujiamini kutoa maoni yako, tunayaheshimu. Baadaye kidogo tu, dakika chache, baada ya dakika kama 5-6 hivi tutaanza kujibu maswali pia amini kusoma maoni yako na kuyafanyia kazi hapa. Tulikuwa tunasemea, tumezungumzia mambo ya biashara kubwa tu, lakini pia nikasema kuna hii scenario ya kwamba bidhaa zinakuwa za kwetu, lakini sisi tunashindwa kuziheshimu, na hii pia inapelekea hata Watanzania wenyewe wameshindwa kuthamini bidhaa za kwao ndani. Wamekuwa si niwaite sio wazalendo, sitaki kusema hivyo, lakini mtu ukimletea saa kutoka Ulaya anasema this is the best, lakini ukimnunulia saa hapa na ikiwa imeandikwa made in Tanzania, pengine akakwambia na wewe ukaletewa ya Ulaya, nikasema si umebahatika umeletewa Ulaya bwana, yani you see, ama imetengenezwa tu nchi fulani ya Afrika hapa, si ya nje bwana. Kumbe pengine tuna uwezo wa kutengeneza bidhaa zenye thamani hiyo hiyo na tukauza na tukazipenda sana ama zikapendwa hata nje. Nafikiri hapa sasa tufanyeje Nyagabona?
Kama taifa kuna shida. Kama taifa kuna shida, na shida sio hapa tulipo. Shida inaanzia chini kutoka tunapozaliwa kwenye malezi. Kwenye malezi kule, angalia watoto wa Kitanzania. Wao wenyewe hawajithamini. Yaani unakuta mtoto hajui thamani yake. Hajui, hajithamini. Yaani mtoto yeye mwenyewe tangu mtoto hajithamini. Kama hujithamini wewe, huwezi kukipa kitu kingine thamani. Nimesema bidhaa inatoa thamani kwa mtu. Sasa wewe mwenyewe hujithamini. Hiyo thamani ndani yako haipo. Hujioni kama ni wa thamani, hujitambui. Kwa sababu hujitambui, huwezi kuitoa hiyo thamani kuiweka kwenye bidhaa unayoitengeneza hata siku moja. Na shida kubwa pia inakwenda mbali kwamba vingi tunafundishwa vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia kwenye mzunguko wa maisha wa kawaida havina matumizi. Yaani mfumo wetu wa elimu unatukaririsha na unabeba zaidi wale wenye uwezo wa kukariri kuliko wenye uwezo wa kubuni na kutengeneza vitu. Unawasupport na kupromote wenye uwezo mzuri wa kukariri. Unaweza ukachukua mtu aliyeongoza kitaifa, let's say matokeo toka juzi, aliyeongoza kitaifa Tanzania, ukakuta masomo aliyofaulu yale sayansi yote ana A, lakini hawezi kubuni chochote. Alikuwa ni mzuri kwenye kukariri alichofundishwa tu, lakini kwenye creativity, kwenye ubunifu wowote hamna. Lakini kuna mtu kapata 3, lakini ukimpa anaweza akakaa chini akafikiri akaamua. Sasa elimu yetu imekuwa inabeba wanaokariri kuliko wanaofikiri na kuamua. Yule mwenye uwezo mzuri wa kufikiri na kuamua na kutatua changamoto zinazotukabili tunamweka pembeni. Yule mwenye uwezo mzuri wa kukariri na kushika tuliomwambia, hata kama hayamsaidii, amejibu tu binadamu alitokana na nyani, ndio. Algebra expression, repeating decimal. Tukija kwenye application za maisha hamna chochote ambacho anaweza kukiapply. Nafikiri huko ndiko tunakoanzia kukwama.
Flotation law, Archimedes principle,
Inafika hatua ukija huku juu, Watanzania wengi wengi wana IQ nzuri, lakini nikisema IQ nzuri, hisa ya akili, lakini hawana akili hisia nzuri, emotional intelligence hakuna. Emotional intelligence, akili hisia.
akili hisia.
Akili hisia ndiyo inaamua mafanikio ya mtu kwa zaidi ya 60%. Akili hisia, emotional intelligence. Kwa maana gani? Akili hisia zetu zinatawala matendo yetu. Kwa maana moja, tofauti ya wewe na maiti ni hisia. Mwili upo, ila maiti haina hisia, wewe unahisi. Sawa, tukiweka alarm pembeni ya maiti na wewe unaamka.
Sio kwamba alamu imekuamsha, hisia, maiti haina hisia. Sawa? Sasa hiyo kukosekana kwa akili hisia, na bahati mbaya hata mashuleni tangu unatoka huku chini mpaka unafika vyuoni, mpaka somo la akili hisia hakuna. Hakuna. Lakini wengi tunashindwa kufanikiwa sehemu kubwa kwa sababu matendo yetu mengi yamebebwa na tabia, na tabia zetu zimebebwa na hisia. Mfano, chukua shampoo nzuri, tengeneza mwenyewe sabuni ya nywele kwenye dumu moja, nyingine andika makurukuru shampoo, nyingine andika love shampoo, peleka sokoni.
Love.
Watu watakimbilia kununua love shampoo.
Love.
Kwa nini? Kwa sababu ya hisia, emotional intelligence. Na ndiyo naenda kwenye vifungashio. Kifungashio kinachogusa hisia za watu ndicho kinachouza sokoni. Sasa ukiweza kujua somo la akili hisia kwa mapana yake, unaweza kucheza na hisia za watu na ukafanya biashara. Ndicho wanafanya mataifa ya nje, wanacheza na hisia zetu alafu wanafanya biashara, kwa sababu kinachogusa hisia kwa hali ya uchanya tayari kinakwenda kuuzika sokoni. Sasa mafanikio katika akili hisia inaleta shida sana.
Ndio vile unaambiwa haya mafuta yanatoa madoadoa na nini, yanachorwa na mrembo pale, unapata kumbe na mimi nitakuwa hivi.
Inafika nitakuwa kama huyu, lakini kumbe yule mrembo hahusiani kabisa na yale mafuta.
Alafu unahangaika.
Akili hisia ndio hiyo inakwenda mbali. Kwa mfano Renata, ukikuta mtu, natoa mfano kwenye mahusiano, kwa mfano ukikuta mtu ana wivu, amemwona mwenzi wake akimkumbatia mwingine, akapatwa wivu, sawa? Akipatwa wivu, unafikiri neno gani linaweza kumfariji? Ana hisia za wivu. Unafikiri samahani au mwenzi wake akija kumwambia nakupenda usiwe na wivu, au nakupenda usiogope, yule ni rafiki, kipi kitamfariji haraka?
Kwa mimi samahani. Kwa sababu kupendwa naweza kupendwa hata na mama yangu.
Iko hivi. Okay. Iko hivi. Watu wengi, kwa mfano, watu wengi akiwa na hisia ya wivu, anahisi ana hasira.
Samahani.
Ana hisia ya wivu, alafu anahisi ana hasira. Sio kweli, hisia mbili tofauti. Wivu, hasira ukiambiwa samahani inapoa haraka. Lakini wivu ni ukosefu wa upendo. Kwa hiyo ukiambiwa nakupenda na yule mwenzi akakuthibitishia upendo, unapoa haraka kuliko samahani. Sasa maana yake nini? Akili hisia inatufanya tunashindwa hata kujua maamuzi sahihi, tuwasaidieje watu wakati gani. Matokeo yake mafanikio yetu yanakuwa mambo hatuziwezi. Watanzania tulio wengi ni emotionally immature. Wengi wengi, hata viongozi, hata watu gani, ukikaa ukisikiliza tu unajua kabisa hapa tunadili na emotional immature person. Umeona? Lakini shida ni tangu mwanzo, mfumo wetu wa elimu umeacha ubunifu nyuma, umepeleka kukariri mbele. Mfumo wetu wa elimu umeacha ujuzi nyuma, umepeleka watu ambao tunawashabikia tu kwa sababu ya uwezo wa wale wenye uwezo wa kutunza kumbukumbu, sio wenye uwezo wa kwa sababu elimu msingi wake ni kufikiri na kutenda, simple, sio kukariri na kusoma. Kufikiri na kutenda. Mwanadamu aliumbwa afikiri na kutenda. Wenzetu wamewekeza nguvu hapo kwenye kufikiri na kutenda, ndio maana wanagundua vitu vingi, sio wanakariri vitu vingi.
Muda wetu umetutupa mkono.
Kwa hiyo kwa kumalizia
Okay, malizia.
kwa sababu umesema muda umetupa mkono, kwa kumalizia, ukitaka kuongeza thamani ya bidhaa, jifanyie kazi, jiboreshe wewe zaidi kuliko unavyoiboresha bidhaa, kwa sababu ubora wa bidhaa, thamani ya bidhaa itatoka kwako.
Unaweza pia ukawa umetengeneza bidhaa bora zaidi kati ya watu 10, wewe ni wa kwanza bila kujua. Wewe ni bidhaa yako ni bora na ni ya kwanza, lakini kwa sababu hujiamini, hujajishughulikia wewe ndani.
Yes. Jishughulikie zaidi wewe kuliko unavyoishughulikia bidhaa yako, kwa sababu bidhaa yako itatoka kwako, inatoka ndani yako. Thamani ya bidhaa yako inatoka ndani yako.
Okay.
Yeah.
Muda umetutupa mkono, mimi pengine nikawa na maswali bado, na wewe uko na maswali, unatamani tuendelee kufundishana hapa, lakini kwa sababu ya muda tuangalie tu, tuheshimu pia mawazo yako na maswali tupate nafasi ya kujibu. Wa kwanza anasema kipindi kizuri Mwarabu, hapo nimeshaelewa mnachosema mgeni hapo. Kumbe bidhaa yangu itabidi ianze kumfikia mtu anayeonekana au muonekano, basi bidhaa itapata thamani. Kidogo amechanganya, lakini tunashukuru. Mwingine akasema aisee kipindi ni kizuri. Yeye mwenyewe akaongeza akasema kipindi ni kizuri. Anasema nitapambana nafikiri. Nimepata mambo mengi, anasema mimi mpaka mwakani nitakuja kudhamini kipindi inshallah.
Oh.
Sawa, mpaka Mwenyezi Mungu akujalie. Mwingine anasema nawapongeza kwa mada ya ujasiriamali. Mimi naomba ushauri, nimeandaa biashara lakini walivyosema mifuko milaini wamepiga marufuku, nimeshindwa kufanya biashara. Na pengine wengi sana wanaweza kuzalisha bidhaa nzuri lakini wanafeli kwenye vifungashio na bidhaa zinashuka thamani, ama zikifika sokoni mtu anaiona kama bidhaa ya kawaida
Weka kifungashio kizuri, weka lebo nzuri, chagua rangi nzuri ya biashara, rangi ya biashara, kifungashio kizuri, alafu lebo yako iwe vizuri, alafu taratibu zingine za kisheria ziwepo kwenye bidhaa yako, kwenye ile nembo, kama tarehe ya kutengenezwa, tarehe ya kuharibika, jina la kampuni yako au jina la mtengenezaji na anwani yake rasmi viwepo kwenye kifungashio chako.
ya bidhaa. Dada Mwarabu, tunaomba jamaa tufundishe akili hisia kupitia Kibarazani.
Hiyo ni somo ya saikolojia.
Kwa ufupi tu, unaweza tu kufafanua kwa sekunde 30.
Okay, akili hisia ni uwezo wa kuzitambua hisia zako, kuzipambanua hisia zako na kuzitumia. Cha kwanza uzielewe, cha pili uzipambanue, cha tatu kuzitumia hisia zako. Hiyo ndio ufupisho wa akili hisia, na ndio inaamua, kwa sababu maamuzi mengi yanatokana na hisia zetu, kwa hiyo inaamua maendeleo yetu.
Nimewapata hapo studio. Swali langu ni je, ukikuta mtu ana hisia za kufanya biashara lakini hana mtaji afanyeje? Je, na mimi naomba niulize, biashara inafanywa kwa hisia?
Hapana. Biashara inafanywa kwa idea, kwa wazo.
Kwa wazo. Asante sana kwa kipindi kizuri, kwa kweli nimejifunza mengi. Naitwa Dorcas Kapingo kutoka Dodoma. Asante Kapingo. Anasema asanteni kwa elimu mnayoitoa hapo. Ni kweli elimu yetu inatufundisha kuwa watumwa sio kujiajiri. By Fidelis Nombo kutoka Tabora. Asante. Anasema nembo ya bidhaa ulionayo, anasema ulionayo buni. Okay. Na kachanganya kidogo lakini tunashukuru. Nimependa elimu ya kaka Emmanuel, nahitaji kujua zaidi. Naitwa Blessings Masawe. Asante Masawe, endelea kufuatilia Kibarazani utajua zaidi. Mwingine anasema naitwa James Juma, mimi na okay. Nafikiri anasema ana ndizi zake haziuziki, afanyeje? Ana ndizi zake haziuziki, afanyeje?
Ndio amefanya matangazo, Blessing ana ndizi zake haziuziki, wateja wamesikia.
Haya. Habari za hapo studio, kipindi kimenigusa sana. Hata mimi natamani kuwa mjasiriamali, tatizo sina elimu sahihi kuhusu biashara. Je, ninawezaje kupata somo hilo? Esther Shayo wa Moshi, ndio tuko hapa tunakusaidia Esther Shayo kila siku.
Fuatilia Kibarazani kila siku, maana kila siku kuna wataalamu wapya wanakuja kwa ajili ya kufundisha vitu tofauti.
Exactly. Exactly. Naitwa Nkinga Sahani wa Mbarali Mbeya, anasema mimi nadhani elimu peke yake sio suluhisho. Ukiwa na elimu utazalisha akili nyingine na kuipa thamani na ubunifu, kazi yako ikiwa ni ya thamani zaidi zaidi. Okay, mwingine anasema nitaongezea thamani katika ofisi yangu ya kukopesha. Nitaongezaje thamani katika ofisi yangu ya kukopesha hela, yani mikopo midogo midogo kwa wafanyabiashara ili kuwa vizuri zaidi. Naitwa Edson Budida kutoka Buhigwe, Kigoma.
Eneo analofanyia biashara, wateja wake ni watu wa aina gani, anavyowafikia wateja, anavyoongea nao, ndio ile kwamba
Lakini wanapofeli kurudisha mkopo kwa wakati unawafanyaje?
kwa sababu anasema eti kwamba benki ukiwa unaenda kukopa, wakati unaomba mkopo wanakutumia dada mmoja mrembo uongee naye, wakati wa kurudisha wanatuma bouncer.
Mzuri. Naitwa Elizabeth, niko Singida Kibaoni. Mada nzuri, nimejifunza kitu leo juu ya biashara. Asante kutoka Kibaoni Singida mjini. Mtaalamu, nimependa hiyo. Anasema nimependa hiyo, ukiwa na milioni mfukoni kichwani ukawa na buku tu, amini 10,000, basi milioni itageuka kuwa 10,000 kichwani, ndipo maono yanapofanyika. Papa Stylish anasema Babati Manyara, asante sana, nimependa hii komenti yake ya mwisho. Anasema kichwani ndiko maono yanapofanyika.
Yanakofanyika. Yes.
Exactly, you are right. Mwingine anasema habari dada. Anasema Yusta, nipo Zanzibari, hongereni, kipindi ni kizuri sana, tunashukuru, tumejifunza mengi. Asante Yusta kutoka Zanzibar. Mwingine anasema habari dada, mimi Mudi ndio naangalia Kibarazani. Aha. Aha. Pole Mudi. Mwingine anasema anaitwa Domi kutoka Tabora, mada nzuri sana, asanteni. Asante pia. Muda umetutupa mkono,
Sawa.
nashukuru, nisiendelee Kwa sababu ya muda tuishie hapo, tutakutana tena wiki nyingine. Asante sana Nyagabona kwa kuja.
Asante sana.
Nikutakia wakati mzuri.
Asante.
Kwa niaba ya timu nzima, asante Elisha Ndalo, asante Anastasia Charles, lakini vile vile wewe mtazamaji, shukrani. Naomba radhi pia kwa wewe ambaye hatutojibu wala kusoma maoni yako. Wiki ijayo tutakutana hapa. Mimi naitwa Renalda, kwa heri.
Habari watoto, karibuni katika kipindi cha vipaji na michezo. Mtakuwa nami Gisela Godasto Mdima, karibuni.
Hodi hodi uwanjani, dogo dogo naingia, wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Swali langu nauliza, hamtaki kunijibu. Jama, leo kuna nini? Hivi leo ni nini?
Hivi wewe ni wa wapi? Mbona ujinga hujakutoka? Kwa macho unaona, kwa masikio unasikia. Sisi leo twafurahia, ujinga umetutoka. Duniani elimu kwanza na mengineyo baadaye.
Elimu kitu gani? Maisha bwana ni pesa. Elimu bila pesa ni makelele mitaani, kila kona naanguka, bahasha kubwa mikononi. Maisha bwana ni pesa. Elimu kitu gani?
Hakika nimeamini duniani wajinga wapo, hawana mbele wala nyuma, ubongo wao tuputupu. Kumbuka mali bila daftari huisha bila habari. Duniani elimu kwanza na mengineyo baadaye.
Ama kweli sidanganyiki, muda wangu siupotezi kuhangaishana na walimu, kutesa mwili wangu. Duniani naponda raha, madem kabakaba. Maisha bwana ni pesa, elimu kitu gani?
Pesa zako bila elimu utambulia ukimwi, hujui njia ya kujihadhari, kwani shuleni hujaenda. Sigara pombe atumia, hujui athari zake. Duniani elimu kwanza na mengineyo baadaye.
Duniani kote azunguka, watu wote wanatafuta pesa, wanafunzi warudi majumbani eti kisa wana ada, wasomi wazurula, elimu zao zisaidii. Maisha bwana ni pesa, elimu kitu gani?
Baba yangu ni rais, ametokea kwa mwalimu. Mama yangu daktari, naye pia kwa mwalimu. Walijuaje kutumia pesa? Asingekuwa mwalimu. Duniani elimu kwanza na mengineyo baadaye.
Wasomi wataabika, mitaani wamezagaa, maofisini wazubaishwa, elimu yao ni bure, mishahara ni adimu, posho hazionekani. Maisha bwana ni pesa, elimu kitu gani?
Thamani ya elimu haina malipo. Elimu haizeki wala haichoki, haina nyakati wala majira. Duniani elimu kwanza na mengineyo baadaye.
Changamoto za maisha utazikimbia bila pesa. Familia zimetelekezwa, umaskini umekithiri, wazazi wanagombana, chanzo chake umaskini. Maisha bwana ni pesa, elimu kitu gani? Elimu nyota yangu yamulika pande zote, mashariki yamulika, magharibi hata kusini. Bila elimu ni giza, huoni mbele wala nyuma. Duniani elimu kwanza na mengineyo baadaye.
Ah, jamani, mbona mnanichanganya? Nyinyi mnasema elimu ni bora na nyinyi mnasema pesa ni bora, lakini jamani, ukweli ni upi?
Elimu ni bora na mengineyo baadaye.
Ni kweli ndugu zangu, elimu ni bora, kwani hata Henga alisema mali bila daftari huisha bila habari. Unaweza kuwa na pesa nyingi, lakini kama huna maarifa ni sawa na bure.
Asante sana mpatanishi. Sasa tumeelewa, pesa bila elimu ni sawa na bure. Tunaungana na waungwana, kuanzia leo tumekubali duniani.